Na wanawake zao, maex zao katika mitandao ya kijamii.
Nikwambie kitu, yani siku zote kwanza mtoto wa kike hafai hata kugombezwa kwa maisha yetu tunaokuwa nayo.
Ah, Doto.
Yani akikuuzi wewe nyamaza, tena jishushe, tena kwa hasira. Kwa mimi Dotto Magari influencer kwa star, nampa iPhone 15 kama hii.
Eh bwana.
Ndio nyie mabradhameni sijui nini mnaoshuruti kuwapiga watoto wa kike, hamna akili. Mtoto wa kike akikuuzi mpe zawadi kama hii iPhone 15. Zinapatikana Kinondoni studio kwa mtu mmoja anaitwa Yaki iPhone hizi hapa. Maana sasa mtoto wa kike akakuuzi tu unachukua vitu vyake, sijui utakuwa una akili. Mwanamke ukubembelezwa, mwanamke ni mama zetu, hataki kuongea sana.
Kwa melogo.
Una akili. Mwanamke yote akikuuzi, awe awala awe mkeo, usigombane naye. Mwite pembeni, sore, hata kama yeye mwenye makosa. Muonge iPhone 15 uone kama utarudia tena ugomvi.
Kama RAYVANNY tunampa gari.
Kama RAYVANNY mdogo wangu, unaona anachofanya? Mwanamke kampa gari. Wewe ukinuna ukiguna guna, wewe unaweza. Wewe unaweza. Baskeli huna hata miti. Basi toa hata iPhone 15 njoo kwa Haki Studio.
Rogo.
Atakusaidia hata pungufu la bei. Hizi hapa zimeingia. Wakali ndo sisi.
Bado mbichi.
Wakali ndo sisi. iPhone 15 njoo studio kwa Yaki iPhone Kinondoni. Namba za simu hizi hapa.
Wewe unazipeleka wapi?
Na zingine hizi hapa. Nenda kumuonga tu mke wangu hizi hapa na mwingine ndugu yake yoyote na mwingine hawala yangu. Kwa nini nifiche? Mimi Muislamu, lazima uwe na mtu wa pembeni, ndio maana ikaitwa dunia. Huyo anaoficha muongo na ana matatizo ya akili. Duniani lazima uwe na mtu wa pembeni, ndio maana ikaitwa dunia. Shehe anaenda kuiji Maka, akifika wa kwanza anampigia mtu wake, vipi? Ndio maana ikaitwa dunia. Mimi Muislamu, mimi sifichi. Huyo mmoja unaosema huyo wako. Karibu mama. Mama mbunge yule. Mheshimiwa karibu. Karibu mheshimiwa.
Bwana Doto anamsalimia mbunge.
Karibu sana. Haya mama, haya. Mheshimiwa mbunge yule.
Doto bwana, mimi nakushukuru, naona wateja shakuwa wengi hapa.
Mimi ndo mwenye mji wangu, unaona watu wageni kibao, unaona.
Mpaka wabunge.
Kampuni wabunge, sasa mimi unaniweza.
Amelogo uje wale.
Mimi usiniguse, mama Kizimkazi atakuwa we na hapa ipo ya mama. Hii situmii ovyo.
Unasema nao tu.
Ah, hiyo paka nikiruhusiwa huko.
Kienda zako Istanbul.
We nikiruhusiwa tu huko. Bwana haya sasa ifanye kazi yake we. Hata wewe nakupiga za kichwa. Nikiruhusiwa hata wewe nakupiga za kichwa. Mpaka niruhusiwe. Mimi si nimesoma bwana. Unajua watu wenye elimu watutoagi toagi ovyo. Tunasemaga tu ipo hapa.
Watu wana degree wanajitangaza katika mitandao foila hawana.
Ya mama Achana naye bwana, digrii angepiga kelele kwenye mitandao bwana. Bwana, kwanza usinikumbushe bwana watu wao mimi sitaki. Hapa nifuate influencer Dotto Magari naongelea habari za mdogo wangu RAYVANNY ndio nitakwambia sawa.
Tajiri. Tajiri Dotto Magari.
Ndio mimi.
Kama wewe tajiri umeweza ujue.
Oya, bila kusahau iPhone hizi hapa zishakuja 15 zinapatikana Kinondoni studio kwa Yaki iPhone. Wajanja wote tunazo. Demu wako akikuuzi mpe iPhone, mkewe mpe iPhone, maisha ndo hayo. Utasaminika nyumbani.
Shemeji wape iPhone jamaa.
Mashemeji wape iPhone, wambea wape iPhone, visikolo kwinyo wape tu. Wale wa kucomment zao single tiki wape. Duniani hatunyimani, wewe tu ndo mchoyo. Acha uchoyo. Oya, unasemaje?
Takofa nao. Bwana Doto, mimi nakushukuru kwa time yako.
Sasa mbona RAYVANNY umsimulii mdogo wangu? Au wewe adui?
Sasa nimekwambia RAYVANNY si umechukua system ya mdogo wako akizingua gari, akizingua simu.
Kumbe una akili. Yaani system ni miga kwa RAYVANNY mdogo wangu msanii mkubwa.
Ndio maana nakwambia kama umemchoka tuachie sisi.
Kama umemchoka tuachie sisi.
Habibi.
Kama umemchoka mpe iPhone ya Yaki. Kama umemchoka mwache kwa Dotto Magari, achague ufalume au iPhone ya Yaki.
Sema mdogo wako inabidi ombe achie mawe, watu wamemiss RAYVANNY.
Ufalume hizi hapa Binzari. Nani? RAYVANNY anaachia mawe punde tu suni, acha haraka bwana.
Watu wamemiss.
Sasa tajiri anakuwa na haraka. Yule ndo tajiri wa sasa hivi kwa watoto wote waimba mziki, yule ndo tajiri yao.
Watu wamemiss. Hapa jalogo.
Ah, bwana toka na umekosa maongezi. Usimchulie vibaya RAYVANNY. Toka, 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 nitakupiga kale sasa hivi.
Hajaribiwa bilioni 4.
Ah, toka bwana, acha wewe, acha kugombana na watu utapigwa wewe. Wewe mimi nimekatazwa mwenzio.
Bilioni 4.
Mimi nimepewa ship. Mimi nimeambiwa ship. Sasa wewe utapigwa wewe.
Sasa bilioni 4 hajajibiwa RAYVANNY.
Mimi nimeambiwa ship. Mimi niambie mama maswala mama Kizimkazi basi. Mama leo kaamkia wapi ofisini? Mama leo kafanya nini?
Sasa bilioni 4 bwana sio kitu kidogo ujue.
Ship. Mambo yao mimi siyajui, utapigwa. Shauri zako. Kama unataka kutolewa meno wewe ongelea habari za watu. Hapa ongelea habari zetu tu za kuuza magari basi, na bila kumsahau rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi.
Askari. Na mwanao Vanny Boy.
Na mwanangu Vanny Boy nimemaliza.
Unajua hapo kwa haraka haraka magari hata bilioni 11 imefika na zaidi.
Ah, bwana mimi sitaki kwenda kuzungumzia watu.
Wasafi ulikuwepo kwa kumsupport mdogo wako Lavalava.
Lini? Lini?
Ilikuwa miezi mitatu.
Ndo nani huyo? Huyo unamtaja nani? Hebu rudia tena.
Lavalava msanii
Ndo nani? Msanii yupi?
anaimba tajiri una adui, kachukua msemo wako kasema mimi nimebless mdogo wangu.
Kaimba nini? Nilimsaidia mistari kaja hapa nikaachana naye. Si unajua mimi sichomoki, sina hana hela.
Ndio ndo aka appreciate akasema, ali appreciate.
Usiniambie msanii, ana jina lake la kuzaliwa.
Alisema da, unajua brother Doto jamaa fulani hivi ambaye ana roho nzuri sana.
Mimi ndo nimempa, alikuwa anashinda hapa na gari lake ukiliwasha linasikika hapa na Buguruni. Kaa gari la vita. Hana chochote anakuja kushinda hapa Lavalava, nampa mistari. Blaza, samahani ile tajiri yako ulioanzisha imeenda, unaniambiaje? Naomba tufanye hivi. Tumempa Alphard kipindi hicho yuko kwenye Alphard refu kachupa chai.
Kumbe Ulimpa?
Hivi kuna hela mchezo ni kununua gari. Mtu akikwambia gari lake muogope. Mtu akikwambia hili gari langu nimehesabu hela muogope.
Sasa unajua jamaa una roho nzuri sana. Ndio maana Lavalava aliniambia mdogo wangu.
Wewe vipi bwana? Hapa alikuwa anashinda hapa chini ya mwembe kutwa ananyoa na kunguru.
Ndio maana akaniambia Dotto Magari ana roho nzuri.
Hao ulikuwa mkute hapa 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 anakuja kuchukua maokoto kila siku waisa.
Nilikuwa namkuta. Sasa maana akaniambia bro una roho nzuri sana.
Sasa huwezi kumchukia mtu, na mimi mtu yote anaoiga msemo wangu ndo ananipeleka mjini. Sawa? Kwa hiyo mimi sina ile tio, kwani umeiga msemo wangu, si twende huku, si twende Basata. Wale ndo wananipeleka mjini mimi Dotto Magari. Yaani mtu yote anaoiga msemo wangu kaposti kaita status ndo anazidi kunipa umaarufu. Kwa hiyo wale mimi ni mashabiki wangu. Yaani hata jambo niliongea sasa hivi neno jipya mtu akiliiga, mimi nafurahia. Ndo anazidi kunipeleka mjini. Kwa hiyo mimi tayari ni influencer mkubwa. Uone kwenye mabango huko Mwanza, Arusha, wapi, Dotto Magari.
Umepeleka kampuni ya kubeti mjini?
Betting kampuni yangu ya kubeti. Si yule bana, hebu acha bwana. Wewe unajua kila kitu.
Hujalogo ujue.
Acha kunichosha bwana kimaongezi.
Ujue hujalogo.
Hapa jua nimekuheshimu. Kuna wenzio wiki nzima wanapiga waje na watu wanishai.
Sasa familia bro, msupport wadogo zao.
Kwa hapo ukija ongea vitu vyako, akili yako yani akili yako timamu, unajua unakutana na influence. Maisha katalizi, mwenye degree amsikiza mwenye zero. Mtu sie nyau. Sawa, maskini hana kiapo.
Dotto tulia hapo hapo. Dotto ujue ndio mtu pekee ambaye nilikuwa napiga sana kamera mwanangu anambia Dotto ndio mtu pekee ambaye ameanzisha msemo.
Mfalme huu.
Una miaka miwili msemo wake hautakuja kuchuja. Unajua kuna mtu anzisha msemo kama wako.
Nani?
Ile una adui. Hakuna mtu ambaye kashia kuanzisha msemo.
Ni mimi Dotto Magari. Yaani ukiona misemo yote sawa ya kikamusi, ya kizalamu, ya kibinadamu, yeah, ni Dotto Magari na watu ndo wanaiga.
Umekaa miaka miwili. Ya Kiswahili fasaha.
Sawa, ndo tunachangamsha jiji la Mama Samia Suluhu. Sisi ndo tunalichangamsha jiji la Mama Kizimkazi. Sawa, mambo ya kiserikali yanaendelea na mambo yetu yanaendelea ya proposal. Ndivyo maisha yanaenda. Watu wa benki wanasumbua sana, unaona. Ngoja. Halo. Uko Vunja Bei?
Watu wa benki hao.
Haya, uliza kwa Dotto Magari, vuka barabara kama unaenda Magomeni. Hapo kwenye pikipiki studio ingia kushoto. Uliza kwa Dotto Magari unakouza magari. Utafika hapa kwenye mwembe kwenye miti utaona waandishi wa habari ndio hapa hapa.
Bwana
Watu wa benki wanasumbua sana.
Rayvanny anakukubali sana.
Huyo simtaje katika wasanii sasa. Hapo sasa ndio ulipopaacha. Wewe kumbe una akili sana, ngoja. Wewe una akili sana. Hapo sasa ndio ulipopaacha. Rudia tena.
Rayvanny anakukubali sana.
Rudia tena.
Rayvanny anakukubali sana.
Rudia tena.
Rayvanny anamkubali sana Dotto Magari.
Hapo ndo ulipopaacha sasa. Hapo ndo ulipopaacha. Yaani hapa leo utachukua maokoto.
Hii hela tu ya vocha kaitoa tu kafanya hivi tu, kaivuta.
Tutachukua vitu vidogo kabisa hivyo. Hii si ndio unafanya riziki mwanzo wa chuki. Hii ndio unafanya watu vikorosho. Riziki mwanzo wa chuki. Mnanuna nini? Mimi sijasoma. Nyie si mlilia kwenda shule. Mnaamka asubuhi kama mnauza chai. Nendeni mwaka wa 4 sijui UB, sijui UZ, UD, sijui CB, UIFM sijui. Nendeni na masomo yenu. Vijinzi vimewabaneni kama mkono wa gita Natoka chuo. Mimi natoka kuuza magari, Dotto Magari influence. Kwenda una akili wewe. Wewe kazi gani hapo uliyoifuata? Unaona wenzio wanavyosumbua.
Rayvanny sawa, tumalize na haya machache.
Halo, Rayvanny ndo mwenye hela tukapiga mziki wadogo wenye akili, mwenye faida hata ukikutana naye. Karibu ustazi. Umeshika na barabara gani? Njoo nayo barabara mpaka chini njoo. Uliza watoto Magari utakuta waandishi wa habari hapo.
Dotto, tumalize na haya haraka haraka, watu wa benki wasije wakakosa hela.
Niko busy sana ipo. Yaani nyinyi wenyewe kukupeni airtime mshukuru sana. Unaona wenzenu hapa?
Watu wa benki hao.
Alafu bora nyewe mmekuja mjaleta chochote, hao wanaleta hela maokoto. Hela za mama Kizimkazi nazichukua nazipeleka benki. Hao wanaleta biashara, wanaleta hela kwenye kampuni.
Sawa, bado mimi bado najiuliza ukaribu wako na Rayvanny uko vipi na unahisi kwa nini Rayvanny anakukubali sana?
Mdogo wangu hana chuki, unaona kazi hiyo? Yaani niko busy kila ukitaka kumtaja Rayvanny simu zinaita. Ah, nawa riziki mwanzo wa chuki. Halo. Halo.
Mambo vipi?
Salama, karibu Dotto Magari influencer. Ndege ya mama Kizimkazi hiyo.
Influencer.
Influencer mama saizi tena anavusha abiria mama, tuko live. Serikali iko busy saizi. Ndege zinaruka tu. Mama Kizimkazi bye.
Wapi hiyo bosi wangu?
Niko ofisini bwana, karibu karibu mzee wangu.
Sasa nina kazi yangu nataka unitangazie, nataka ofa yako ni shilingi ngapi?
Kazi gani hiyo?
Nina eka 100 naziuza Chalinze pale kwa wa viwanda pale.
Sasa eka 100 Chalinze tajiri kabisa viwanda, unipe milioni 5 tuuze hivyo. Sasa hivi nikutangazia TV Post. Nilete wawekezaji sasa hivi waweke sheli, waweke jela. Yaani wewe viwanja vyako vinafaa kuweka jela Chalinze. Mimi sasa hivi nikivitangaza wawekezaji wanakuja. Nipe milioni 5 nimekuonea huruma ndugu yangu. Weka ngapi?
Iko kwa eka 100.
Sasa eka 100 si dakika 2 namleta mwekezaji hapo.